Kwenye Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 20 anasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Kiingereza anasema, knowing this first, that no prophecy of scripture is of any private interpretation. Kwa lugha rahisi, tunaposoma maandiko hatutegemei kila mtu awe na tafsiri yake kwenye kile anachokisoma. Tunategemea watu wote tusubmit, watu wote tukubaliane na kile ambacho mwandishi amemaanisha. Kinachosababisha leo tuna madhehebu mengi, tuna watu wengi wanaovurugana, inasababishwa na usomaji mbaya wa haya maandiko. Kusoma bila kuwa na umakini. Tunasoma kwa namna ambayo kila mtu anajaribu kusema anachohisi ni sawa, na hiyo si sawa. Ndio maana lengo la kanuni tunazofundishwa mara nyingi juu ya uchambuzi wa maandiko ni kujua mwandishi alimaanisha nini. Kama mwandishi alimaanisha glass, mhubiri anaitwa Apostle Shemegi Melayeki, mhubiri anaitwa sijui nani Marekani, mhubiri aliyeko Ghana, mhubiri aliyeko Zambia, mhubiri anayetoka kwenye dhehebu lingine, mhubiri anayetoka kwenye jumuiya nyingine, akienda mahali popote lazima atoke na maana ile ile. Wahubiri watatu wakiwa na tafsiri tatu tofauti za neno moja lililosema na mwandishi kwenye Biblia, ina maana aidha wote au wengine wanaenda nje ya kile ambacho mwandishi amekusudia. Fikiria leo mimi niseme hapa, jamani, naona sisimizi anang'ata watu, nikimaanisha ya kwamba kuna sisimizi anamng'ata mtu pale. Alafu baada ya miaka 2000 mtu mmoja anasema inawezekana sisimizi wako ni ng'ombe. Tayari anasema anachokisi, inawezekana sisimizi wako ni magonjwa, inawezekana sisimizi. No, no, no. Mwandishi alikuwa anamaanisha sisimizi, na inatakiwa ibaki hivyo sisimizi. Tukipoteza maana ya neno sisimizi pale, maana yake kile alichokusudia upate, ujumbe ulioko nyuma yale maneno unakosa. Ni kama leo rais aseme neno, alafu wewe unanukuu na kutafsiri. Rais amesema neno, akasema ng'ombe 5,000 watanunuliwa. Alafu baadaye unasema inawezekana aliposema ng'ombe alimaanisha kondoo. Hauwezi ukaachwa salama. Sasa kama kunukuu tu kiongozi wa nchi ni vibaya, kunukuu maandiko ni vibaya maradufu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka ujumbe wake mtakatifu kwenye haya maandiko ambayo inahitajika watu wasome kwa makini na kufika kile ambacho Mungu anataka tuone.